Asante. Sisi story yetu kwanza tulikuwa tunasoma darasa moja.
Wow.
Kipindi hicho tupo law school, tumeenda, yeye amekuja ndo anajiunga law school na mimi najiunga law school. Ndio hapo tukakutana. Na mara ya kwanza ile tukifika law school huwa kila mtu anawahi sehemu yake, kwa sababu watu hamjuani, kila mtu anakuwa anawahi sehemu yake, anataka kufanya that seat permanent. Kwa hiyo iwapo ukifika kama wewe umetokea chuo kingine tofauti, unakuta watu wameshajitenga, wametoka chuo fulani, wanakaa pamoja. Wewe ukienda pale wanakwambia kuna mtu, au siku nyingine utakaa, siku nyingine hautakaa. Kwa hiyo nilimkuta Edwin na rafiki yake. Sidhani kama yuko hapa. Lakini na rafiki yake walikuwa wanakaa sehemu fulani, na kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anakaa nyuma yetu, Rose Kashamba, yupo hapa.
Rose Kashamba, Rose Kashamba, kama upo tafadhali uweze kupunga mkono. Rose Kashamba, njoo na glasi yako, njoo na glasi yako, njoo na glasi yako wakati akiendelea kutupa story nzuri hapa. Yes.
Kwa hiyo Rose Kashamba alikuwa nyuma yetu. Sisi, mimi nikawa ile siti ambapo Edwin anakaa, mimi maana mara nyingi nilikuwa napenda kukaa mbele, sitaki kukaa nyuma. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kwenye ile siti, lakini kumbe Edwin na rafiki yake walikuwa wanataka kila siku wanapanga njama za kunifukuza nisikae pale. Kwa hiyo mimi sijui, nakuja na wai nakaa, kumbe wao wanapanga njama za kunifukuza. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda nikawa nakaa pale pale na tukawa marafiki, basi ikaendelea hivyo mpaka mengine yakawa history.
Mpaka ikawa hivyo.
Yes.
Wow, story nzuri sana. Walikutana pale law school pale.
Yes.
Sasa hapo utafanya dada wote tukasome sheria, maana kila mtu ataenda kutafuta mtu wake pale, itakuwa patoshi. Safi sana. Na unasema Bwana Edwin alikuwa kidogo anajaribu na wanapanga njama na jamaa yake.
Yes,
nikupe siri mama yangu, mwanaume akishaona moyo wake unakaribia kudondoka huwa anajilinda sana. Kwa ilikuwa ni mbinu ya Edwin kuweza kujilinda. Naona sasa nitaelewa kweli darasani na mrembo amekaa pembeni hapa, moyo wangu unatikisika namna hiyo. Wageni waliko, simama na glasi yako ikiwa na kinywaji tafadhali, tuweze kufurahi na kusherehekea historia hii mpya ambayo inaenda kufanyika kuanzia siku ya leo. Simama na glasi yako, simama na glasi. Yes, hakikisha na kinywaji. Have a toast, have a toast tafadhali. Mmoja ya watu ambao wamesababisha muunganiko huu.